Halmashauri ambayo imepeleka 10% kwa 100% mpaka hivi sasa ni halmashauri ya Busokelo, amepeleka 102.88%, 10% zile za kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwa ajili ya mikopo, amepeleka 102.88%. Kinara namba 2 ni Mbeya DC, ndugu Steven Katemba, yeye amepeleka 100% kwenye akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini namba 3 Chunya DC, ndugu yetu Tamim Kambona amepeleka 98.88%. Lakini namba anayefuatia ni Kyela, ni Mbarali DC, amepeleka 85.15%, ndugu sana kwa Ngula. Lakini Kyela DC amepeleka 73%. Mbeya Jiji amepeleka 65.81%, lakini Rungwe amepeleka 75%. Kwa hawa ambao hawajapeleka mikopo ya 10%, nataka mpaka tunafunga mwaka tarehe 30 mwezi Juni tuwe tumeshapeleka 100% kwenye vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lazima tutimize hili swala, na ile 40% kwa 60, kwa maana halmashauri zile za kawaida zinatakiwa zipeleke 40% kwenye miradi ya maendeleo kwenye kile walichokipata kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwa jiji 60% wanatakiwa wapeleke. Ikifika tarehe 30 wote tuwe tumeshakamilisha haya mambo mawili: 10% kwenye vijana watu wenye ulemavu na 40% kwa 60 ya mapato ya ndani kupeleka kwenye miradi ya maendeleo.